Have a final statement.
Yes, I do.
Marĩtwa nĩ Margaret Nduta, ndĩ Mũkenya, ndĩrakaya ndĩ gũkũ Vietnam. Mami wakwa, nĩ sorry mũno mwĩna my sister, na ndũrĩa ndĩtĩirio na inyuĩ na ũrĩa ndĩmũconorete. Mami, nĩ herete mũno, nĩ herete mũno mami, ndahoya ũndekere. Ingĩaga gũcoka, ndagũthaitha Mwathani, ndagũthaitha mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndũrĩra mwana wakwa, no ũtigĩrĩre mwĩrĩ wakwa mami nĩwathikwo Kenya. Ũima mami, gwĩka atĩa mami na nĩherete. Nĩngũthaitha thirikari ya Kenya mũtuĩke a kũndeithia. Ũndũ ũyũ ndiekire nĩ kwenda, no rĩrĩ, nĩ kũringĩrĩrio ndaringĩrĩirio thĩinĩ wa rũgano rũrũ. Kũrĩ na andũ aya atandatũ, atumia erĩ nĩ famous na nĩ moĩkaine mũno. Ndagũthaitha, ndamũthaitha mũnyitĩrĩre. Thengiũ nĩ hinya wa thĩna, nĩherete ndamũthaitha.
Now, ladies and gentlemen, after listening to her testimony for 5 straight hours, the court began questioning Margret Nduta. She was asked whether she had ever traveled before, to which she responded, "No, this was my first time traveling outside Kenya." When further asked how she acquired her passport, she claimed that John had arranged everything, and within a week, her passport was ready in 2023. However, Margret Nduta was unaware that her passport contained all her travel records. The court ordered the passport to be brought in, and when it arrived, shocking details were revealed. Contrary to her claims, records showed that Margret Nduta acquired her passport in 2014. In January 2015, she traveled to Saudi Arabia, where she was contracted to work until January 2017. However, there was no recorded return to Kenya in 2017. The court could not determine where she had been between 2017, when her job contract expired, and April 2021, when records showed she traveled directly from Saudi Arabia to Ghana. The court concluded that Margret Nduta had lied about never having traveled before and about how she obtained her passport. Additionally, her flight history from Saudi Arabia to Ghana raised suspicions. The prosecutor convinced the judge that Margret Nduta's passport contained irregular travel records, which indicated she was fully aware of what she was carrying. Her passport had departure records, but consistently lacked return records from each destination. For example, there was no record of her return from Ghana to Kenya, nor any record of how she left Ghana after arriving from Saudi Arabia. These inconsistencies raised serious doubts about her credibility. The court ultimately found her guilty. Presiding judge of the People's Court, Ms. Dinh Ngoc Thu Huong, was convinced beyond a reasonable doubt that Margret Nduta, a 37-year-old Kenyan national, had willingly smuggled 2 kg of cocaine through the territory of Vietnam. This act was a direct violation of the laws of the state and the government of Vietnam. As a result, the court found her guilty and sentenced her to death. Ladies and gentlemen, you all have heard the whole story. But my question is, Margret Nduta was arrested in July 2023, and the family came to break silence in 2025, when now she was sentenced to death. Why did the family keep this a secret? Was this her routine?
Kutoka huko Vietnam kuna breaking news. Breaking news iko huko Vietnam ambapo Margret Nduta ambaye ni Mkenya ambaye alishikwa huko Vietnam akiwa na kilo 2 za cocaine huko, alikuwa amehukumiwa kunyongwa.
Margaret Nduta wakati historia yake ilitolewa kwa media na watu wakajua huku TikTok, Wakenya walisimama na yeye wakamtetea, wakasema serikali ni vizuri iingilie kati, isimamishe hiyo hukumu ama isimamishe hiyo kitu alikuwa amehukumiwa kuwa angedungwa na madawa ya kumfanya akufe. Kwa hivyo serikali, wakati wa Kenya walilalamika sana, serikali iliingilia kati. So kutoka ile siku alikuwa anyongwe, hakujakuwa na ripoti yoyote ambayo imekuwa ikitoka kutoka Vietnam. So Wakenya wengi wamekuwa kuagiza wakitaka kujua what is happening. Sasa kuna good news. PS wa mambo ya nje ya nchi anaitwa Sing'oei ametoa kwa handle yake ya Twitter, amesema Margaret hakunyongwa na ako sawa, na amesema kuwa a team from Kenya ilifika huko Hanoi huko Vietnam and they are engaging local government huko kuona how they can solve the issue ya Margaret amicably. Also amesema it is disheartening kuwa despite kuwa Margaret alipewa hukumu hiyo, hakuwa na wakili wa kumsimamia kwa hiyo kesi. So yeye alisimama tu mbele ya jaji, akasema mambo, akaulizwa mambo bila wakili wa kumsaidia kukesi hiyo kesi. Kesi ya murder ni kesi kubwa, kesi ya drug trafficking hiyo nchi ni very big case. So it's a good news that Margaret hakunyongwa, Margaret ako na Margaret hata kulingana na PS ni kuwa wanamtreat vizuri. So ako tu huko anagojea sasa serikali sijui itafanya exchange ama wataongea arudishwe Kenya ama wata appeal. Although kulingana na Sing'oei ni kuwa there is an appeal, there is possibility ya appeal, serikali msaidie ku appeal ndivyo a case afresh.
Margret Nduta, you are a liar. You lied to Vietnam court that you never traveled before. You lied to Vietnam court that John Njoroge, the guy who processed your documents within 1 week, the way you said, is the one who produced your passport. After the confirmation from the court ruling, they said that Margaret passport yako after kuangalia kwa system ilitoa traveling history back, and this is what the traveling history said. Back 2014, you applied your passport. After 2014, you traveled to Saudi Arabia January 2015. From 2015 to 2017, you were in Saudi Arabia with the contract. After there, your passport don't show where you went. But after then, the passport shows back in 2021, you traveled from Saudi Arabia to Ghana. Meaning there's a way you got yourself to Saudi Arabia. After traveling to Ghana, then passport yako haionyeshi ulikuja Kenya lini ama ulitoka Ghana lini. But guys, if you follow this story keenly, there is a lady who was being, alikuwa anahojiwa huko NTV juzi, alisema akiwa Ghana, akiwa amefanyiwa, akiwa Ghana jail, alikutana na Margret Nduta. You see? Na watu wengi walisema, walikuwa wanachukia haya maneno kama maneno ambayo si ya ukweli, lakini ukifuatilia huyo lady alikuwa NTV na huyu Margret Nduta, ruling yenye ilifanywa huko Vietnam during the court ruling process, passport ilimstaki ikasema ya kwamba alikuwa Ghana back 2021. I would like to request the family of Margret Nduta, please, if you have any way of talking to your lady or your daughter, please advise her to give out correct information that will assist her for you to overcome this challenge.
This is a big case. Msichukulie kama kesi ambayo si yenye itawafanyia kitu. Itawacost sana if you take it like a matter of cheating and giving fake informations. Try to give the correct information, the assistant team ndo iwasaidie. Hata the place mwenyewe mlisikia juzi wameongea wakaeleza jinsi mambo watayafanya ili wasaidie huyu msichana. Hata mlichionea the major politicians walijitokeza wakaongelea hii mambo yako. So Margaret Nduta, familia ya Margaret Nduta and Margaret, please give true information so that you ndo msaidike, mtoke kwa hizi mashida. Margret Nduta, we are wishing that our dear God atakusaidia at least u come back Kenya, ama kama utafungwa usifungwe uko Vietnam, urudishwe tu venye mama yako alisema, ukuje ufungwe hapa Kenya, at least ndo familia ikue ikikuona wakati nataka kuona, ama ikue ikikutembelea zile nyakati za kuona wafungwa. So for with me, I will just wish Margret Nduta all the best on this process of trying to confuse the court and come out with the true evidence. At least I think the government will also try to confuse the government of Vietnam so that hata kama utafungwa upigwe na hiyo fine, you try and the government also try on their side, waone venye watakufikisha huku Kenya. Hata hukumiwa hapa Kenya ni better kuliko huku Vietnam. So guys, as we are following this story with a lot of concerns, I wish you that you try also to be keen on this matter and try to advise those people who are traveling, who are preparing to travel abroad, wajue hizi shida ziko huko airport so that they can know how to handle them. Make sure you subscribe and make sure you like this video as we are following these stories with a lot of concerns. Let me wish you all the best.